We thank God kwa sababu ya vile amekuwa mwaminifu miezi hii yote 10. Bwana apewe sifa. Unajua wakati mwingine ninaangalianga hata watu wale wanakufa, mimi naishi. Amen. Wengine unapata ya kwamba wako na kila kitu. Amen. Wako na kila kitu, lakini Mungu anaona tu awachukue. Wewe ambao una mashida mengi akuache. Wadhani ya rogoso. Wewe ambaye mpaka labda hauna cha kukula, wewe ambaye labda hauna hata ya kulipa nyumba, akuache tu, anachukua wenye wako na nyumba zao. Praise the name of the Lord. Na sio hata moja. Unapata mtu ako na manyumba mingi, lakini Mungu anamwambia wewe kamu. Wewe anakuambia wewe na mashida zako, wewe kaa. Praise the name of the Lord. Tunafaa kumshukuru Bwana na kumwambia ni asante. Praise the name of the Lord. Maana ukiona Mungu amekuweka hai, ana sababu na maisha yako. Praise the name of the Lord. Na David akasema ya kwamba kuna wakati David walisukumana sana na Mungu, na kiasi ya kwamba David alikuwa karibu kuenda kaburini kukufa. Na David aliuliza Mungu, nikienda huko na mimi ndiye mwana praise, utasifiwa na nani? Kwani wale wamekufa wanakusifu wewe? Praise the name of the Lord. Aliuliza Mungu maswali, akamwambia mimi ni mwana praise, na sasa vile ninaona nimesukumwa na hii hali inaenda kunipeleka kaburini. Wewe kaburini unasifiwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilibidi Mungu amponye David, ndio David aendelee kumtukuza na kumuinua Bwana. Bwana apewe sifa. Tena mnakumbuka hata wakati alikuwa amesukumwa sana na magonjwa, aliambia hayo magonjwa, sikia, najua kuna wengi unapeleka kwa kaburi, lakini mimi sitakufa. Praise the name of the Lord. Mimi nitaishi ndio niweze kuyasimulia matendo ya Bwana. Praise the name of the Lord. Na wewe ni vizuri ujue ya kwamba haya maisha saa zingine lazima uwe na kitu inaitwa declaration. Utangaze ya kwamba naweza kuwa sina leo, lakini kesho takopesha mataifa. Praise the name of the Lord. Naweza kuwa leo hata sina lunch. Amen. Lakini maono yangu ni kusaidia wasio nazo. Mimi ndiye nitakuwa ninaenda kwa children's home. Amen. Kuwapelekea vyakula na vitu zile zingine. Wathani ya rogoco. Rimwe we ihuragie mundu wa Ngai. Wakati mwingine unajijaza na unalishukuru jina la Bwana. Leo ninataka kuzungumza neno linasema ya kwamba utauona mwisho. Praise the name of the Lord. Utauona mwisho wa lile jambo ambalo unafanya licha ya upinzani wote. Praise the name of the Lord. Licha ya upinzani wote. Na nikiongea hii nitazungumza habari ya mtu ambaye anaitwa Nehemia. Kuna mtu ambaye anaitwa Nehemia na kuna mtu ambaye anaitwa Zerubbabel. Zerubbabel na Nehemia. Na Zerubbabel wakiwa na Ezra na waliamua, na mtu mwingine alikuwa anaitwa Joshua, waliamua kuijenga ama kurenovate nyumba ya Bwana iliyokuwa imebomolewa ama imeharibiwa na maadui. Na wakati walienda kuanza hiyo nyumba, kukatokea upinzani mkubwa sana. Mwathani agocwo. Na I think leo nitaenda pole pole ndio niende nikikufahamisha mambo mengine ambayo yatakusaidia kusonga mbele na imani. Maana nilisema ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kuelewa hii safari ambayo unaienda, vile ambavyo utaienda na vile ambavyo inakuanga. Maana sio wewe tu, kuna wengine walikuwa mbele yetu, na yale mambo tunapitia leo ndio walifanya nini? Walipitia. Jambo lolote utakaloliona liko na upinzani maishani mwako, jua ya kwamba lile jambo lina ushindi mkubwa ama lina baraka kubwa. Mwathani arogocwo. Hata ukianzisha jambo uone hakuna mtu ambaye anasumbuka na wewe, hauna adui, hakuna mtu. Kwanza kuwa duniani na hakuna mtu anakusengenya, hiyo ni makosa makubwa sana. Mwathani arogocwo. Yaani uwe duniani na hakuna mtu anaongea mambo yako, hiyo ni makosa. Watu wanafaa waongee hata vile unakaa leo. Amen. Waseme na leo unaonekana ni kama kuna mambo inakusumbua, na hata labda hakuna mambo inakusumbua, ni wewe umeamua kukaa hivi tu nini Hivyo, praise the name of the Lord. Watu wanafaa waongee kukuhusu na waachie nafasi waongee, na sio watu tu wana huko, hata sisi tuachie nafasi tafadhali. Ketwarie Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hii safari hawa watu ambao wanaitwa Ezra na huyo ambaye anaitwa Joshua na huyo ambaye anaitwa nani Zerubbabel wakapatana na upinzani mkubwa sana. Amen. Na imagine hii kazi ambayo iko na upinzani ni nyumba ya Mungu anajenga. Na kuna wakati ulikuwa unafika mpaka maadui wanainuka kiwango ya kwamba hii nyumba inasimamishwa kujengwa na ni ya Mungu. Sasa zingine mpaka unajiuliza Mungu yuko wapi? Amen. Hii ni kazi yake, lakini maadui wanakuja wanafika kiwango eti wanaweza sema hii nyumba haitajengwa na inasimama. For that ni lazima uelewe na ujue ya kwamba wakati mwingine Mungu hunyamaza. Amen. Na Mungu huangalia maadui na wewe vile mnafanya na vile mtafanya. Sasa unashindwa, mimi na ni mtumishi wa Mungu, kwa nini Mungu anakubali nipitie mambo kama haya? Usiwahi kuwa na hasira kwa Mungu kwa sababu ya yale mambo unapitia. Praise the name of the Lord. Maana yale mambo unapitia ni testimony ya kesho Mungu anatengeneza utakayomtolea mtu mwingine. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kama unaweza stahimili, kama unaweza kushinda hilo jambo, nataka nikwambie ya kwamba kesho ni wewe yule mtu ambaye utasimama watu wote waseme ya kwamba na nimebarikiwa na hiyo testimony. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna shuhuda zingine Mungu anazitengeneza tukiwa hatutaki. Kama mimi naongeaga mambo yale nimepitia, hayakunifurahisha nikiyapitia. Lakini leo nikitoa hiyo testimony watu wanatiwa nguvu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo upinzani ukatokea, lakini hawa watu wakaamua wacha tuone vile watafanya. Wakati ambao hawa watu wanakaa kama wametulia, wanainuka tena, wanaenda kujenga. Bwana asifiwe. Wakienda kujenga tena, maadui wanainuka. Lakini Ezra 5:5, Ezra 5:5, kuna wakati ulifika Mungu akasema sasa ni sasa. Amen. If hauta give up katika maisha yako, utafika Ezra 5:5. Tuweke Ezra 5:5. Ezra 5:5 inasema ya kwamba lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee wa Wayahudi, hao wasiwazuie hadi habari ile imemfikia Dario, ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambao walikataa ku give up, wakasema bado tutajenga. Mlituzuilia kujenga wakati huo mwingine, but bado tutajenga. Wakainuka wakaanza kujenga. Neno linasema ya kwamba walifika mahali Mungu akaja kuwasaidia. Na imagine aliwasaidia na nini? Wengine wanapenda sana kuiba mkono wa Bwana, lakini angalia hapa Mungu alifanya nini? Aliwasaidia na nini? Ngai, kai mutarathoma. Lakini jicho la Mungu, eh? Mungu ni jicho lake tu aliweka juu yao. Ngai agĩtĩkĩra tu kũmarora. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua Mungu kukuangalia ni victory kama wewe ni mtoto wake. Amen. Ukiwa umekaa maisha ya righteousness, maisha ya utakatifu, Mungu kukuangalia hakuangalii tu, akikuangalia lazima make sure ya kwamba mahali hapakuwa sawa ameweka sawa. Mwathani arogocwo. Kama sasa sisi mens, kuna wakati tunavaanga shati unapata ya kwamba labda kola haijakaa vizuri ama koti. Bwana asifiwe. Na unaona mtu mwingine anakuja tu anakuangalia, anaona haijakaa vizuri, anakutengeneza hiyo shati yako, kola inakaa vizuri. Vivyo ndivyo Mungu alivyo. Ngai angĩkorwo ndangĩgũtiga ũrĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo.
Kuna watu wengine wakikuangalia wanakuambia kwamba hebu jitoe kakitu kako hapa. Ushaiambiwa hivyo? Praise the name of the Lord. Ama hebu jipanguze hapa. Yaani huyo ni mtu ambaye anakupenda, kukuangalia tu. Naye Mungu akikuangalia lazima mambo yako yabadilike. Mwathani arogocwo. Na ndio maana unasikia kwamba Mungu, kuna watu wanaomba wanasema Mungu niangalie na jicho la huruma. Amen. Ngai ndora tu na ritho rĩaku rĩa kĩ? Rĩa tha. Maana Mungu akikuangalia na jicho la huruma, my friend, hawezi akakuacha tu hivyo. Ngai angĩkũrora na ritho rĩa tha, ĩyo mĩhuko ĩtarĩ kĩndũ. Amen. Wakati mwingine niliwaambia, kuna wakati mimi nachukuanga ATM zangu za bank. Na niliwaambia nimefungua bank karibu zote. Amen. Ninaziangalia, ninaambia Mungu, Mungu si uniangalilie hizi account. Amen. Na wakati nimeambia Mungu aangalie account, kweli anaangalia. Naona ya kwamba Mungu ametumana hapo, ametumana hapo, ametumana hapo, accounts zangu zinakaa sawa. Kwa sababu ya nini? Mungu ameangalia. Na wewe mwambie Mungu aangalie mambo yako. Akiangalia mambo yako yatakuwa sawa. Angalia nyumba yangu, angalia maisha yangu. Praise the name of the Lord. Angalia vile ninakaa, angalia ni mwisho wa mwezi Mungu, angalia bilu zangu. Mungu akiangalia bilu zako hawezi akaangalia tu na aache. Kuna watu ambao hata mnaweza enda kwa hoteli na wao kuangalia tu bilu yako aseme ya kwamba hiyo bilu iletwe. Amen. Ama akwambie hii nitalipa. Sasa Mungu wetu ni zaidi ya hao watu. Sasa hao watu jicho la Mungu likawa juu yao. Wakati jicho liliwaelekea, kukawa hakuna mtu aliyeweza kuwasimamisha tena. Mwathani agocwo. Ũguo ritho rĩa Ngai rĩa kũrora gacĩra kau ũragerera thũ ikarũgama. Amen. Wanakuondokea kwa sababu ya jicho la Mungu. Jicho la Mungu. Wapendwa, hili jicho la Mungu, mimi naomba ya kwamba tunapoingia mwezi wa 11, jicho la Mungu liwe juu yako. Praise the name of the Lord. Chochote ufanyacho, jicho la Mungu liwe pale. Praise the name of the Lord. Ingawa nayo jicho la Mungu ikiwa juu yako na uwe unafanya yasiyofaa, unapata ugumu wa maisha. There is time hata David aliambia Mungu ya kwamba na Mungu usiniangalie tena, maana ukiniangalia mambo yangu inaharibika. Kwa hivyo tena na njia ingine, ikikuangalia na uwe haujakaa vizuri, mambo yako yanaharibika. David alimwambia Mungu, angalia na huko, usiniangalie tena, maana every time ukiniangalia mambo yangu yanaharibika. Kaa vizuri na Mungu ili akikuangalia mambo yako yawe sawa. Ni mũrenyita ũrĩa ndĩramwĩra? Amen. Akikuangalia mambo yako yawe sawa, lakini yasiharibike. Usisabaratike, usimame imara, utajirike, ufaulu katika maisha. Amen. Na pia kuna wakati ambao Mungu tena alitumia jicho. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ambao maadui hawa wa Misri waliwakimbiza sana. Ati Mungu tu alichungulia akiwa kwenye wingu. Unaona vile tulikuwa tunachungulia kwa mwanya. Ati Mungu tu alifanya hivi kwa wingu akachungulia. Kuchungulia tu. Biblia inasema ya kwamba magari ya wana wa Misri yakaanza kung'oka miguu. Mwathani arogocwo. Ngai ndarĩtie. Amen. Ni kuchungulia tu, amechungulia vile hawa wanakimbiza watu wake. Hebu inua mkono sema, Mungu chungulia maadui zangu. Mwathani arogocwo. Ngai tu acuthire, Mungu tu kuangalia, kuchungulia tu. Hata si kuangalia, ni kuchungulia. Unajua wakati mwingine kuchungulia unafunga jicho moja. Kwa hivyo hata hakuangalia, ni kuchungulia. Na kuchungulia kuling'oa magurudumu ya magari yao. Bible inasema ya kwamba safari yao ikawa zito sana, mpaka wao wenyewe wakasemezana, wakasema ya kwamba ai, praise the name of the Lord, ai, na inaonekana huyu ni Mungu anayepigania hawa watu. Naomba na ijulikane ya kwamba ni Mungu anakupigania. Mwathani arogocwo. Ngai arorora thũ ciaku nginya imenye nĩwe ũkũrũagĩrĩra. Mwathani arotũgĩra. Muthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ihoya rĩakwa, mwaka ũyũ ũtanathira, Mungu wako ajulikane. Praise the name of the Lord.
Kuna watu ambao wanatuchezea tuchezea kwa maana wanafikiria tuna Mungu kama wao. Eh? Wacha Mungu wetu asimame. Haleluya. Wengine mimi wakati mwingine naambiaga Mungu, Mungu usinichunie maadui zangu. Ndukuje mwathani. Eh? Ndugunyire uyu muthamaki. Praise the name of the Lord. Na mimi najua Mungu anaweza kuchuna. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hawa watu wakati jicho la Mungu lilikuwa juu yao hawakuweza kuzuiliwa. Amen. Waliendelea na kujenga. Wale walikuwa wanataka kujua wanaitwa nani, Biblia inasema ya kwamba wakauliza mnaitwa nani? Wakasema sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi hatuna majina. Mimi sio Mûirûrî, mimi ni mtumishi wa nani? Mungu. Wakaenda kuandalia. Wakati walifika wakaambiwa kwamba hiyo nyumba ilikuwa imepitishwa iweze kujengwa. Amen. Maadui waliambiwa namna gani? Waliambiwa nimewaamuru murudi msaidiane na wao kujenga. Ili muranyita ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Murudi msaidiane na wao kujenga. Na wakaambiwa ya kwamba chochote hao watu wanahitaji muweze kuwapatia. Na mfalme akasema nisikie, kuna mtu ambaye hakuungana na wao, nitamaliza na nimalize nyumba yake. Mwathani agocwo. Halo. Kwa hivyo jicho la Mungu likiwa juu yako, hata maadui wako watakusupport, watakushikilia, watakusaidia. Mwathani arogocwo. Utaona mtu anakushikilia unashindwa ya kwamba huyu ni plani yako nayo ama ni nini, lakini kwa sababu jicho la Mungu liko juu yako. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba mwaka huu kabla hujaisha, amen, Mungu afanye maadui wako wakuje wakiwa wamebeba vitu wakuletee, kwa sababu tu jicho la Mungu liko juu yako. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai nĩrĩtetagĩra mũndũ, ritho rĩa Ngai nĩrĩkaga maũndũ manene. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba jicho la Mungu linazunguka duniani likitafuta mtu ambaye ni mwenye haki, mnyenyekevu, ili aweze kumuinua. Praise the name of the Lord. Ngai agĩetha andũ arokuona we. Mwathani arogocwo. Akitafuta wale watu wanaweza tajirisha akuone wewe. Sasa hii nyumba ya Mungu iliweza kujengwa na ikamalizika licha ya upinzani, maana kuna watu waliamua kuijenga bila ku give up. Amen. Bila kufa moyo. Amen. Kuna wakati mwingine mambo yanaweza yakawa magumu, ujifiche kidogo, lakini hujajificha kwa sababu eti ya kwamba umeshindwa. Amen. Sisi wakati tunajificha ni kujipanga. Haleluya. Ili tutokee tukiwa na nguvu mpya. Kwa hivyo mtu huyu hawa watu ambao walikuwa wanajenga hii nyumba ya Mungu waliendelea kujenga, na Mungu alimwambia huyu mtu ambaye anaitwa Zerubbabel katika kitabu cha Mika. Bwana asifiwe. Kamwambia kwamba Zerubbabel, wewe ndiye uliweka msingi wa hii nyumba na ukaweka jiwe la kwanza, na wewe ndiye utaweka jiwe la mwisho. Ona ciegũrũkia ni ukona nyumba ĩno ĩgĩthira. Mwathani arogocwo. Mimi nami nataka nikwambie kwamba hata shetani ajitie wazimu lazima utatokea. Mwathani arogocwo. Tamenya ũrĩa ciegũrũkia no ũgũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Hata kama shetani ameapa na amesema hutaenda, sio yeye anasemaga uende ama usiende. Mipango yako yote na maisha yako yote yako kwenye kiganja cha mikono ya Jehova. Kwa hivyo alipanga mambo yako kabla ya shetani kukujua wewe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mimi ni ombi langu ya kwamba kile ulichoanzisha, matamanio ya moyo wako, Mungu akaweze kukufanya uone yakiwa yametimia. Haleluya. Juzi nilikuwa hapa maombi usiku, nilitoka hapa kitu kama saa 6 ya usiku hivi. Napenda sana kuomba usiku. Wakati nilikuwa hapa nilimwambia Mungu, Mungu, wakati tulikuwa tunasunguka tukitafuta mahali pa kukujengea kanisa Thindigua, kuna kitu nilikuambia. Wakati nitaona tumepata mahali pa kukuita Bwana. Amen. Maana hizi nyumba mnaona huku Thindigua, mkienda kuomba maombi kama haya tunaomba hapa, hata mnaweza fugwa. Bwana asifiwe. Watu wengi ambao wako mji huu ni maadui wa ufalme wa Mungu na ni maadui wa Mungu. Amen. Na wengine wao ni madevil worshiper wakali sana. Huku tu mnaona hii Thindigua, na hata si Thindigua, hata miji mingine Ina watu ambao ni maadui wa Mungu. Lakini hapa tukisema tupige shangwe na vigeregere tunapiga. Hakuna mtu anaweza kutuuliza swali. Praise the name of the Lord. Tukisema kila mtu aliye mbele za Bwana, unatafuta machozi yako na mimi natafuta yangu. Sisi wote tunalia. Na hakuna mtu anaweza tuuliza mnalia kwa nini? Kwa hii nini? Kwa hii nyumba tumekubalishwa kulia. Na sijui kama wewe ushawailia kwa hii nyumba. Praise the name of the Lord. Kwa hii nyumba tumekubalishwa kufanya nini? Kulia. Hata kuna mahali katika kitabu cha ni Jeremiah anasema ya kwamba kutafutwa watu wanaweza lia, wakuje kwa madhabahu walie mpaka machozi yatiririke kama mito, ndio Mungu aihurumie nchi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba mahali hapa umekubalishwa kulia. Wakati unasikia kulia usililie na huko, kuja ulilie hapa. Kilio kwa madhabahu kinafanya mambo ya ajabu. Na ndio maana unaona ya kwamba hapa tumekubalisha watu, kitaka kuomba unaweza kuja uombe, bora usiende tu kule juu. Unaweza enda kule juu ukutane na yeye akuite. Praise the name of the Lord. Wewe ombea huku chini kama hutaki kusikia umeitwa. Haleluya. Huku chini ni kuko sawa. Tuko pamoja. Si Hana alikuwa analilia kwa madhabahu, si kwa horo, ni kwa madhabahu. Na usome neno vizuri, na hapo ndipo alikutana na Mungu. Maombi mengine si ya na huko, ni ya huku. Unakuja mapema, unatafuta siku yako, unakuja kulilia kwenye altar, na Mungu atakusikia na atatenda in Jesus name. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu atafanya uone mwisho wa lile jambo unalolifanya. Wakati ambao tulikuwa tunajenga kule Kinangop, wale tuko na wao wanajua ya kwamba wale tushaenda na wao huko. Tulikuwa tunaenda tunaingia huko chini ya miti. Hiyo wameweka ya kushikilia nini hiyo, Bwana asifiwe. Floor. Tunaingia huko tunamuita Mungu wa simiti, Mungu wa chuma, Mungu wa nini. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunamuita tunamwambia Mungu, tungetaka kuona hii nyumba imeenda. Tunakuja tunapata waliondoa miti wamesonga songa. Praise the name of the Lord. Tuliita Mungu mpaka hiyo nyumba tukaona mawe imeisha. Sasa tukaanza kumuita Mungu wa rangi. Mungu wa rangi akakuja. Mungu wa vioo akakuja. Tukaenda huko tena tukaita Mungu wa nini? Wa furnitures. Oh my God. Praise the name of the Lord. Huyu ni Mungu mwaminifu, my friend. Leo hii wakati mwingine ninaendaga ninaona hiyo nyumba ninashangaa. Kwa sababu ya nini? Niliona msingi wa hiyo nyumba ukianza. Praise the name of the Lord. Niliona watu wakichimba mitaro, niliona fundi akiweka rorigi ili aipime vile itajengwa. Praise the name of the Lord. Na tulikuwa tunaulizana itakuwaje, mpaka unatamani ipanda pande uone vile itakuwa. Tulikuwa tunapiga picha kila wakati. Ikifika mahali tunapiga picha, alafu tunaomba Mungu iendelee. Leo hii tumeuona mwisho wa hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Hata wewe lolote ambalo unataka kulifanya licha ya upinzani. Unajua shetani analeta upinzani mpaka pesa zinaisha. Kuna kipindi kilifika hata wale tulikuwa tunasaidiana nao kujenga wakawa ni kama wamesahau. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu sitawahi sahau maishani, walinitia nguvu na wakaniambia hii nyumba itaendelea. Praise the name of the Lord. Tukaomba, tukaamini Mungu, Mungu akawarejesha tena. Tukafanya hiyo kazi ikaisha, na ilipoisha wengine kazi yao ikaisha na wakaenda. Hata simu sasa hatupiganii, kazi yao iliisha, walikuwa makunguru. Amen. Kunguru akileta chakula huwezi chukua namba yake ya simu, na ukienda kumtafuta kwa kunguru zile zingine hautamjua, maana alikuwa mtumwa ama mtume. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai kĩu wĩriragĩria nĩ ũkuona, na hau wĩriragĩria gũkinya nĩ ũgũkinya. Ngai ndagũtiganĩirie. Mungu atakusupport, Mungu atakushikilia mpaka aone ya kwamba umefika. Praise the name of the Lord. Nirudi kwa Nehemia ndio tuweze kumaliza. Nehemia wakati alikuwa anajenga ule ukuta ambao ni wa Yerusalemu, kulikuwa na upinzani mwingi sana, lakini Biblia inasema ya kwamba huo ukuta ulimalizika. Amen. Licha ya upinzani, kile ningetaka usi give up. Amen.
Lala, sahau. Lakini ukiamuka, kumbuka ya kwamba kuna safari naye ninaenda. Hata kama umelala na ulikuwa umesahau, we ukiamuka tu kumbuka ya kwamba ni hali hado uthiaga. Mwathani arogocwo. Na uwe unakumbusha Bwana ya kwamba Mungu, kumbuka ya kwamba hii sio ndoto yangu. Kuna mahali ninaendanga. Maisha yangu hayafai kuwa hapa, kuna mahali ninaendanga. Mungu ataenda akikusaidia mpaka utafika. My friend, usichoke. Amen. Don't give up. Neno la Bwana linasema katika 62 verse number 6, Isaiah 62 verse number 6 na 7. Naweza taka tusome alafu tukuje Nehemia 8. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Mwathani agocwo. Neno hili linasemaga ya kwamba ninyi wenye kumkumbusha Bwana mkiomba msinyamaze. Praise the name of the Lord. Endelea, endelea kumkumbusha Bwana. Nayo 7 inasema ya kwamba wala msimuache akae kimya. Amen. Na kuna watu niliambia hili neno tena. Inaonekana kama ulisikia hii nikisema haya ama nikikwambia haya, haukuchukua hatua. Ukiona Mungu anarudia jambo ni kusema huyo mtu hakuchukua hatua. Uendelee kumkumbusha Bwana. Ngai nĩ wanjĩrire nĩ ũkandathima. Mwathani arogocwo. Amen. Mungu uliniambia utanitendea hii, utanitendea, utanitendea hii. Mungu niliomba hii na hii. Maana sio lazima Mungu akuahidi, hata wewe unaweza omba kulingana na mapenzi ya moyo wako. Mungu amekupatia nafasi ya kujiombea. Wakati mmoja Paulo alisema ya kwamba mimi nitatumia roho kuomba, taomba na roho, na pia nitaacha kuomba na roho niombe nikitumia akili. Tuyamwe. Nitumie nini? Akili. Kutumia akili ni kusema nini? Unajua ni nini unachohitaji. Sasa sio roho, sio kunena na lugha. Unamwambia Mungu ya kwamba Ngai ndĩrabatara mbeca nigetha hote gwĩka A B C D. Hiyo ni kutumia akili. Lakini wakati ambao unaingia kwenye maombi unasema rima shandara baba babu zai, huyo ni Roho Mtakatifu anaomba. Kwa hiyo hata unapoomba na roho, omba pia na akili. Bwana asifiwe. Nilienda wakati mmoja maombi kule Katoloni, nikapata brother mmoja alikuwa anasema ya kwamba kantari makanta, kantari makanta, rikantara bakanta, rikantara. Yaani anasunguka na lisaa lizima anasunguka asema kantari makayanta, kantari. Sasa nashindwa limakayanta na kanta. Praise the name of the Lord. Amen. Si atatoka pale bila kitu. Amen. Maana hata kama tunanena na lugha, lugha ni maombi. Na ukisikia unarudia lugha sana, ujue haukui kiroho. Amen. Wewe ni mtoto, unarudia ombi moja, unarudia kitu kimoja, unaitisha Mungu kitu kimoja. Unafaa kukua katika roho. Na hata kama unanena na lugha, wacha nikwambie, hata zile ulinena nazo asubuhi, hufai kunena nazo mpaka Kristo atakaporudi. Unafaa yani Mungu anafaa kurenew hizo lugha kila siku, kila wakati. Kwa sababu ya nini? Lugha ni maombi. Tuko pamoja? Amen. Sio kushinda hapo ria kanta riba kanta, kanta riba kanta, kanta riba kanta. Ai. Praise the name of the Lord. Kuwa mtu wa Mungu, inuka level nyingine. Bwana apewe sifa. Sisi tulikuwa kanisa moja ilikuwa kule kwetu Nyandarua. Tulikuwa tumejua kila mtu vile ananena na lugha. Tulikuwa tunatengeneza kanisa ya VP na tusichana. Tunasema, wewe utanena kama Waithaka na utanena kama fulani, tunagawana. Unajua sisi ni VP, tunagawana, kila mtu atanena na lugha sana. Sasa unasikia mwingine anasema, mwingine anasema lema shandara baba babu. Na kweli kabisa kanisa yetu ilikuwa inanena kama wao. Lakini kwa sababu ya nini? Watu hawa hawakui mpaka tumewaiga. Amen. Tumewaiga na tunajua huyo mtu akisimama lazima aseme kanta limakanta. Bwana asifiwe.
Mpaka una oh my God. Mungu atusaidie kukua. Mwathani arogocwo. Maana kukua ni utamu wa maisha. Kwa hivyo usimwache Bwana akae kimya mpaka atakapo uimarisha Yerusalemu na kuufanya usifike kote duniani. Yerusalemu ni nani? Si ni wewe mji wa Bwana? Wewe ndiye Mungu amechagua, wewe ndiye Yerusalemu wake. Sasa Mungu anasema ya kwamba usimwache akae kimya mpaka atakapokuinua watu waanze kuongea juu yako. Mwathani arogocwo. Amen. Si waongee kwa sababu ya vile unapitia mashida, ni waongee kwa sababu ya vile umeinuliwa na vile umebarikiwa. Na Bible inakuambia kwamba usimwache Mungu akae kimya. Kwa hivyo nikakwambia kwamba kuwa subua kwa Mungu, msumbue asubuhi, msumbue jioni, msumbue mchana. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani alisema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa alitembelewa na wageni usiku. Sijui kama ushawaisoma hapo. Alitembelewa na wageni usiku, akaenda kwa neighbor, akagonga gonga, akamwambia kwamba neighbor, nimetembelewa na wageni na sina kitu cha kuwapatia, naomba ukanipa mkate nikaweze kuwapa wale wageni wangu. Akamwambia kwamba nenda, tushalala. Praise the name of the Lord. Yesu anasema ya kwamba yule mtu akaenda, akiwa njiani akajiuliza, na ameniambia ni mkate hana ama ameniambia nini? Hajasema hana mkate, amesema amelala. Akarudi. Amen. Kagonga gonga. Mwambia neighbor, nilikuwa nakuambia nimetembelewa na wageni na sina cha kuwapa, naomba unipe mkate kiasi nikawape. Yule mtu akamwambia kwamba, neighbor akamwambia kwamba nimekwambia uende, tusharara. Akaenda. Akiwa njiani akasema, na ni kama ninajichanganya, huyu mtu hajasema hakuna mkate, anasema ni kulala amera. Sasa nitaenda nimuamushe anipe mkate, yeye aendelee kula, sina shida na usingizi wake. Akarudi akagonga gonga, neighbor. Neighbor akamwambia, si nimekuambia? Bible inasema ya kwamba neighbor alisema, kuliko huyu mtu akae hapa akinisumbua na kuninyima usingizi, wacha niamke nimpatie mkate ae. Praise the name of the Lord. Na wewe sumbua Mungu mpaka akupatie kile anakupatia, alafu aendelee na shughuli zake. Praise the name of the Lord. Usikae hivyo. Sasa hata Yesu anauliza, kama huyu mtu alikatalia hapo mpaka akapewa, si hata wewe ukatalie kwa Mungu mpaka upewe? Amen. Kwa hivyo sumbua Mungu, mwambie asubuhi, Jehova, sio vizuri mtu kukaa bila pesa. Haleluya. Ndenda gukwira gutiri kindu gikoragwo gi kiuru ta mundu guku thi utari mbia. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ nditũ ũtarĩ mbeca, ni nzito sana bila pesa. Praise the name of the Lord. Na halafu hauna pesa na unatoshereka, sumbua Mungu. Ukiamuka usiku mwambie Bwana, sina kitu. Haleluya. Naomba uniangalie area hiyo, nipatie usingizi, wewe uendelee kuniangalia area hiyo. Mwathani arogocwo. Ambia Mungu nibariki, nipatie, hata mimi nisikie vile wale wengine wanasikia. Na mimi ukinibariki, na mimi nitakuwa baraka kwa wengine na hata kwa nyumba yako pia. Praise the name of the Lord. Sumbua Mungu mpaka mifuko yako iwe na kitu. Sumbua Mungu mpaka utoke ile level ambayo upo. Praise the name of the Lord. Na neno linasema ya kwamba pia katika kitabu cha Mathayo, si Yesu alirudia hayo maneno 7:7 akasema ya kwamba bisheni nanyi mtafanya nini? Tafunguliwa. Kwa hivyo kabla hakujafunguliwa usitoke kwenye mlango. Ndivyo Yesu alisema. Wewe bisha mpaka afungue. Halo, unabisha kama hivyo huyo mtu alisema, lakini usibishe halafu uende unabisha na unakatalia hapo mpaka afungue akupatie kile ambacho unahitaji. Tuko pamoja wapendwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo licha ya upinzani ulioko, usiache maono yako. Mwathani arogocwo. Usiache maono yako. Afadhali uachane na watu wenye kukuonyesha hautafaulu, utafute wale watu wanakuonyesha utafaulu. Praise the name of the Lord. Maana shida moja tuko nayo ni marafiki tunaotembea pamoja na wao. Walioshindwa katika maisha wanatuonyesha hata sisi hatutafaulu.
Lakini ukitembea na watu wenye big faith, watu ambao wanakuambia utaweza, utafanya, amen, itawezekana, my friend, amen. Nashukuru sana kwa sababu ya mimi wale watu ambao walinilea kiroho, wazazi wangu wa kiroho, Bishop Pius Muiru, kama ni archbishop wetu na wale wengine waliniambia kwamba nitaweza. Praise the name of the Lord. Hata wakati mimi nilikosa imani kabisa. Kwanza I remember kuna wakati Bishop Pius alinitabiria nikiwa nalipwa mshahara wa 4500, akaniambia wewe, Mungu anasema utapata gari. Mimi hata nilicheka. Sijui kama ushaitabiriwa ukacheka. Mimi nilicheka. Ngiuga atĩrĩ, rĩu okorwo mũndũ ũtirie irurumũkaga. Yaani mshahara inya na matano. Amen. Na hii 4 na 500 inaisha yote. Hata kabla hujapata mwisho wa mwezi, yote imeisha. Umekopa hapa na pale, yote imeisha. Alafu unaambiwa kwamba utapata gari. Niĩ ndaugire mũirũ no nganyua kanyamu. Nikio kidukuru. Nilikuwa nasema labda ni kidukuru imerurumuka. Unajua inasemekanaga inakaanga kwa kichwa miaka 7. Amen. Alafu nikaangalia nyuma nione kana kwamba kuna mtu mwingine akaniambia sio wao, ni wewe naambia. Kasema Ngai ni anaanga hiyo ni yake aragia. Huyu Mungu huongea kama ni mimi anasema nitapata gari. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini baada ya muda, hilo gari Mungu aliloniahidi alinipatia. Praise the name of the Lord. Akaniambia tena, hiyo koja ndio ilinistua. Anabii rimwe nĩ tũthekagĩrĩrwo nĩ ũrĩa Ngai aragia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaongea watu wanabaki wakituchekelea. Siku moja akaniambia kwamba wewe, Mungu amenionyesha ukiwa na ofisi kubwa na imegawanywa mara mbili. Ati moja ni ya waiting na ingine watu wanakuona. Na nimeona ukiwa na kiti ya mzunguko ati unasema next. Ukimaliza na huyo unasema next. Hiyo nayo ilinichekesha. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kwamba ushawahi soma Genesis 17, mahali ambapo hata Mungu alikuja kumuongelesha Ibrahim, akamwambia kwamba Ibrahimu, unajua bado nitakubariki na mtoto, na alikuwa na miaka 100 na mke wake alikuwa sijui na 90. Bwana asifiwe. Bible inasema kwamba ati Ibrahimu alicheka mpaka akaanguka chini. Unaona ile kucheka kwa madharau? Athekereire Ngai nginya akigwa thĩ. Amen. Akamuuliza, kwani wewe hujui miaka ile niko nayo na mke wangu? Yaani anamuonyesha hii haiwezekani. Na mimi nilicheka mpaka nilipotoka hapo nilitafuta watu tucheke na wao. Nikaanza kuambia maji umuthi mutungatĩri mandarĩ sawa ati niĩ wabici. Amen. Nikijiangalia na ofisi ninaona ya kwamba hapana. Ona harĩa ha ngari ndetĩkĩtie rĩ, hau ni at least no haha wabici rĩ. Ai, praise the name of the Lord. Lakini leo hii angalia, niko na ofisi kubwa na nibi kiti yangu ni ya mzunguko. Mwathani agocwo. Kwa hivyo Mungu ni Mungu ambaye awezaye kutenda. Kumbusha Mungu vile alivyosema. Praise the name of the Lord. Watu wengine hapa Mungu amewanenea mambo makubwa sana. Endelea kukumbusha Mungu, kuwasumbua kwa Mungu mpaka Mungu atende vile alivyosema juu ya maisha yako. Mwathani arogocwo. Acha watu wawe na shida unafanya nini, lakini unaenda kwenye milima kumkumbusha Mungu. Unaingia kanisani mapema kumkumbusha Mungu. Unafanya kazi ya Mungu ukimwambia kwamba wĩra ũyũ ndĩraruta Mwathani. Amen. Hii kazi ninaomba tu, ninafanya tu unikumbuke Bwana. Nimekuja nioshe hizi viti, unikumbuke tu Bwana. Praise the name of the Lord. Hello? Niliwaambia siku nyingine niliona kama Mungu amenisahau. Nikajua, nikaomba, nikaona hasikii maombi. Nikasema nitakuja kuoza madhabahu, kuosha hii madhabahu. Niliwaambia vile nilianguka hapa. Maana nilifunga ule mlango na nikafunga ule, nikafunga ule. Na watu walikuwa huku nje. Akina Waithaka sijui walikuwa wanafanya nini huku nje. Na mimi naosha hapa. Kufika hapa nikamwaga maji na ilikuwa na sabuni.
Nilitereza. Niligonga hii dunia. Praise the name of the Lord. Niligonga chini, na sitaki kushout, lakini nimeumia. Amen. Nilienda Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa namwambia Mungu, Mungu usikubali niumie nivule mahali. Watu wasiniulize niliumia nikifanya nini. Maana hii ni aibu hata bishop kuosha nini? Kuosha church na kuna washirika. Na nilikuwa nimefunga kwa nini? Nilikuwa ninajua nikifungua watakuja kunisaidia. Na sitaki hii, nataka nigae peke yangu. Niligonga hapa chini, alafu nikajisukuma hivyo nikakuja hapa tena, kufika hapa nikagonga chini tena. Mwathani arogocwo. Lakini kabla ya jioni Mungu alikuwa amenikumbuka. Praise the name of the Lord. Mwathani, kuna wakati unaweza omba uone ya kwamba Mungu ni kama wakati huu hasikii maombi. Kuna wakati unaweza imba uone ya kwamba wakati huu ni kama Mungu hakuji kwa sifa. Kuna wakati unaweza worship uone ni kama Mungu hakuji. Tafuta kitu unaweza ukafanya kwake. Mwambie Bwana, hiki nafanya, angalau Bwana unikumbuke na uweze kunitendea kama vile moyo wangu umetamani. Mwathani arogocwo. Yeah, kwa hivyo tuifanye kazi ya Mungu, tusi give up na tuendelee kushikilia maono yetu. Nimesema ukilala ukiamuka, mkumbushe Bwana, hii sio ndoto yangu. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana Mungu, kuna mahali ninaenda. Hii biashara ninayofanya ni kukugojea, nimekugojea. Mimi sitaki kuwa hapa, nataka kuwa pale. Ningetaka faida kubwa hata mimi. Mwathani arogocwo. Hata mimi naangaliaga mabishop wenzangu. Naona vile Mungu amewabariki, vile Mungu amewapatia pesa eti wanafanya vile wanataka. Hey, naambia Mungu hata mimi hii si ndoto yangu. Niinue hata mimi nifike level kama hiyo. Praise the name of the Lord. Usijatoshereka bado. Nataka Mungu aniinue niweze kuyafanya makubwa hata zaidi ya wale wengine wanafanya. Kwa sababu ya nini? Moyo wangu una maono makubwa. Nami lazima niendelee kumkumbusha Bwana. Na ndio maana mkilala mimi nakuja hapa kuomba. Saa zingine natoka hapa saa 7 ya usiku nikimkumbusha Bwana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwa maana namuhitaji sana. Hili kanisa sijatoshereka. Nataka nione ya kwamba Mungu ametuinua level zingine. Bwana asifiwe. Kuna kitu nilikuwa namwambia Bwana na hata sasa ninamwambia. Wakati nitaona akaunti yangu ikiwa na milioni kama 10 na hazina kitu zinafanya, yani zimekaa tu yuko hivyo, haki nitanena na lugha mpaka za Kigiriki. Praise the name of the Lord. Unajua kuna lugha zingine unaweza nena nazo kwa vile umebarikiwa. Hallelujah. Niliona msungu mwingine na ni mhubiri. Amebarikiwa mpaka yeye hana mambo mengi. Anatembea tu akisema ah ah. Ziko kana kwamba wewe ushaimuona. Anatembea tu akisema nani mzee? Na amebarikiwa na Mungu. Akiwaangalia tu akisema ah, nyinyi wote mnaanza kucheka, mnaanguka wote. Na anointing tu inatembea. Na hakuna kitu kingine anasema ni sifa. Anatembea hapo anasema ah, ah, unaona hao wanaanguka wote nao. Bwana asifiwe. Mwingine unaona ameambiwa ah, Bwana apewe sifa. Anasimama anakimbia. Praise the name of the Lord. Yaani ubebe anointing ambayo imetulia. Mwathani arogocwo. Unajua unabarikiwa, mtu unafika mahali unabarikiwa mpaka unabeba anointing ambayo imetulia. Hata ukikemea pepo unaiambia toka in the name of Jesus. Be free my sister. In Jesus name. Nikusema, be free! Yeah! Mpaka shetani anasuba. Mpaka shetani anasuba. Bwana asifiwe. Alafu unakuwa subua mpaka unaharibu nini? Kwa sababu ya kuna wakati unabeba anointing. Bwana asifiwe. Amen. Hata mimi naona Mungu anaendelea kunisaidia. Nitasema mtafutiwe nini mahubiri yangu ya zamani. Mtaona nilikuwa subua. Amen. Kama saa hii hey, huku mpaka ndege zingekuwa zimekuja kuangalia vile ninahubiri.
Nilikuwa nina shout mpaka nikoo inapotea. Nataka niwaambie. Mpaka kuna kijana yangu mmoja aliniiga. Kwa anaitwa Ndongo. Nilikuwa namwambia Ndongo, unajua kushout sio anointing. Amen. Shouting sio anointing. Aliniambia pana, nimeitwa niko na mafuta. Nikamwambia nimekupatia 1 hour, enda ufanye kazi hiyo na hiyo mafuta, tupatane after 1 year. Nikampatia 1 year, tukapatana. Kamuuliza ile anointing imefanya nini? Aliniambia hata kihe haijakuja kwa Mungu. Mbona apewe sifa. Amen. Alienda akafungua kanisa akihubiri. Anahubiri akiwa amehubiri. Wako na mke hapo na watoto wake. Mke wake anasimama anamwambia, mi baba Samii nimechoka. Wacha nie. Na katikati ya injili. Mimi nimechoka, nimeenda nyumbani. Huyo hapana, wacha nimalize injili. Yuko ngora muciĩ. Bwana asifiwe. Mpaka hiyo kanisa ikaisha. Walikuwa wamefungua hapa Kirigiti. Sio story, ni kitu ambayo ipo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ombi langu ni hili. Amen. Mungu atusaidie tumfuate mpaka tuwe na uhakika ya kwamba tunaye. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho tunataka tujue ya kwamba hiki kitu tumepata. Na kama umepata hiki, usipumzike. Mzee mmoja aliniambia kwamba tulipoweka floor ya church, akaniambia kwamba bishop alitusaidia kuweka floor wakati tulikuwa pale chini. Kaniambia kwamba si Mungu ametusaidia kuweka floor, tuinue mikono tumwambie ni asante. Tukainua mikono tukamwambia asante Mungu. Tulipomaliza akaniambia kwamba sasa wacha tumwambie hatuna stima. Amen. Kwa hivyo aliniambia shukrani na maombi. Amen. Kile ametenda shukuru, anamwambia kile hauna tena. Kaniambia kila wakati shukrani na maombi, shukrani na maombi. Praise the name of the Lord. Na wewe ni vizuri ushukuru Mungu na pia uombe ndio Mungu aweze kuonekana in Jesus name. Hallelujah. Najua umeshika mahali palipo pako, na hilo neno likusaidie kufuatilia mpaka upate kile ambacho unahitaji. Don't give up. Amen. Subua Mungu mpaka akupatie. Kumbusha watu. Jana kuna mtu alinipigia simu akaniambia, na unajua ni makosa makubwa sana kuambia mtu utafanya kitu na usifanye. Nikamwambia sio makosa. Amen. Hiyo ni Bible. Hata Mungu kabla hajawatoa wana wa Israeli Misri, aliwaambia atawatoa, na hakuwatoa kesho, alikaa miaka 400. Mimi hata sijakaa miaka 2 tangu nikuahidi. Ni mimi alikuwa anataka kusomea. Nilimsomea Bible mpaka akaniambia sijui hivyo. Kamwambia hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nakaa kama Mungu. Naahidi kitu nitafanya miaka 10. Bwana asifiwe. Amen. Akaniuliza, kwa hivyo kukukumbusha sio vibaya? Nikamwambia yes, neno linasema unikumbushe mpaka nifanye vile nilikwambia. Lakini usikae hivyo tu ukisema ya kwamba bishop anajua. Hata Mungu alikumbushwa na wana wa Israeli. Ulituambia utatutoa nchi ya utumwa. Na alikaa miaka 400. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiahidi mtu naone kama umekaa sana, mwambie wewe hata hujakaa kama Mungu. Wewe at least utajaribu jaribu. Miaka 2 tu 3 4, mtu asikuone muongo. Tuko pamoja? Tamuikiraga hinya na kiugo kia Ngai. Amen. Jiombee tumalize. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako mchana wa leo. Nakabidhi hawa wapendwa mikononi mwako, na ninaomba ya kwamba Mfalme msaidie kila mmoja kukua na kufika kiwango cha kujua ya kwamba wewe ni Mungu, na lolote ulilolianzisha wewe mwenyewe utamalizia. Hakuna kitu Bwana ambacho tunatamani duniani hautatupatia, na baadaye utatupatia uzima wa milele. Licha ya upinzani ulioko, ninaomba ukawainue hawa watu pamoja nami, Licha ya upinzani ulioko Bwana, tutakujengea hekalu. Licha ya upinzani ulioko Bwana mbinguni, tutapata mema na tutajenga nyumba zetu na tutakaa. Mambo makubwa yatatendeka in our lives, O God, in the mighty name of Jesus. Hakuna kizuizi cha kuwa kile ambacho tumetamani. Bado tutainuliwa Bwana, tutainuka viwango vya juu. Maisha yetu yatakuwa maisha yasiyo ya kawaida. Bwana wa mbinguni, jina lako litatukuzwa kutupitia. Hata kama tumedharauliwa, kuna kitu unaenda kufanya, jina lako litatukuzwa Mfalme. Bwana wa mbinguni, wewe ambaye jicho lako lilikuwa juu ya wazee wa Wayahudi, kitabu cha Ezra 5:5, ya kwamba hawakuweza kuzuiliwa Bwana kufanya kile walikuwa nafanya. Na mimi nimetangaza leo watu wako wazizuiliwe, kama vile umesema katika kitabu cha Joshua 1 and verse number 5, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yetu. Vivyo ndivyo ninavyotangaza. Hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna majini, hakuna maadui, hakuna pingamizi zitakazoweza kutupinga na kutuzuilia. Hawapendwa, lazima watainuliwa, lazima tubarikiwe, lazima tuponywe magonjwa, lazima tuinuke kibiashara, lazima tuinuke kifinances, lazima tuinuke Bwana katika kiroho, lazima tubebe anointing ambayo imetulia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda miujiza, tenda makuu, kwa maana umeaminika sana Bwana. Nimewabariki hao watu wako Bwana mbinguni. Tunapomaliza ushirika wa leo na mwezi wa 10 Bwana, tunaomba mwezi wa 11 unapoingia Bwana, miujiza na maajabu yakatendeke, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila mtu muinulie Bwana mkono, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako leo na kushukuru kwa ajili ya miezi 10 ambayo inaisha leo. Ninapoingia mwezi wa 11, naomba niingie na wewe. Yaliyonisumbua miezi hiyo wacha na yarudi nyuma. Bwana wa majeshi, naomba nianze upya na wewe na mambo yangu yawe sawa. Sema, nimekataa ukavu, nimekataa ukavu, nimekataa kukaukiwa kwenye area ya kiroho, area ya maisha, area ya kifedha. Sema, ukauvu wote nimeukataa. Sema, nimekataa kukaukiwa kimfuko, nimekataa kukaukiwa kiroho, kukaukiwa kimaombi. In the name of Jesus. Sema, devil, you are a liar. Ondoka kwenye njia zangu, ondoka kwa mambo yangu yote. Mwezi wa 11 yaliyoshindikana miezi hii 10 nitayafanya mwezi wa 11 na mwezi wa Disemba, in the name of Jesus. Bwana, nisaidie kuinuka level za juu mwezi wa 11. Baba, ni asante. Nataka tuingie mbele za Bwana dakika moja tu, mwambie Bwana akupe marafiki wapya mtakaosaidiana na wao kimaisha. Ambie Bwana ni asante kwa hawa nilionao, lakini nipatie wengine watakaonisaidia kutoka level hii na kwenda level nyingine, in the name of Jesus. Omba a new friends in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, niletee marafiki wengine wapya kwa hii huduma watakaonisaidia kufikia ndoto yangu na maono yangu. Nipatie marafiki wengine kwa boma yangu watakaonisaidia kufikia maono yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, mchana wa leo ninaomba marafiki wapya katika biashara watakaonishauri nijue vile nitakavyofanya ndio nitengeneze faida zaidi katika jina la Yesu. My God, my God, help me my Father, help me my Father, help me my Father. Shaila kitarigadoza lakitakada imagadashi leketegedobilolina yantae balobi bagabosa yakatakaridi zikita yalbagubazuzuma yakrina gadabeleli yutai kiribigintai luveki peregentai yandisha ribadogedoria angra na magadusuveki palalila Bwana wa mabwana, kama vile ulituambia utatupatia marafiki watatu, mmoja atakuwa intercessor, mwingine atakuwa ideas, atatupea idea, na mwingine atakuwa financial, atatusaidia kifedha. Ninawaomba wengine wapya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa maana unaweza na unastahili. Nataka dakika hiyo ingine moja mwambie Bwana ashughulikie bilu zako za mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Patia Jehova bilu zako, mwambie Bwana akulipie nyumba, akulipie kile unataka, akulipie simu, akulipie maji. Kwa nini usimwamini Mungu? Si ni baba yako? Simwambie vile ambavyo unataka, simwambie kule umelemewa, simwambie kuinua level nyingine, simwambie kubadilishie maisha na biashara. In the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi na mfalme wa amani, bilu zote za kanisa hili, bilu zote za nyumba yangu, bilu zote za marafiki, bilu zote za nyumba yetu, ninaomba ukrie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme na ishabani ya tanina ya kianiza katailadela ya ntana kalila bazanda lakipaka sisi sisiba adhuki bagadisha lagina takada lipakuta ribagubize engererebegentorobozai in the name of Jesus. Bwana wa majeshi, shughulikia mahitaji yangu yote, shughulikia mahitaji yetu yote, shughulikia mahitaji ya huyu ndugu, shughulikia mahitaji ya huyu dada, shughulikia bill zake in the name of Jesus. Baba, tushughulikie, tunataka tukuone, tubebee hii mizigo ya bills in the name of Jesus, tubebee hii mizigo ya lenta in the name of Jesus. Baba, tushughulikie, patia watoto wetu chakula Baba, walinde tunapokaa na wao katika wakati wa likizo. Baba wa mbinguni, Mwokozi, wapatie wakati mzuri na uwalinde tokana na mabaya yote. Baba, ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Baba, ninaomba uponyaji kwa wale wagonjwa, naomba kuwe na njia kule hakuna njia. Ninaomba baraka zako, afya na ushindi katika maisha ya watu wako. Baba, ni asante. Tunapoingia mwezi wa 11, tunaomba tuingie na wewe, utubariki na ututende mema, utushangaze kwa matendo yako na kwa ukuu wako, na ni kwa jina la Kristo tumeomba hata na kuamini, tuseme amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Pastor, kuja utumalizie. Amen. Tumpe makofi mchungaji.